Jamani, angalia tunavyonyanyaswa ofisini kwangu, tumevamiwa, tumetolewa vitu vyote nje, watu wote wanatolewa nje, ambao hamna mtu kubaki, wote.
Kwenda sipati msaada kwa sababu ya Mohamed Yusufali. Polisi nimeenda tangu saa 2 asubuhi, mahakamani ninaenda, ukienda leo wanakutupia huku, wanakutupia huku. Mohamed unanipa vitisho kutaka hadi kuniua na watoto wangu kwa sababu unadai ulimkopesha mume wangu shilingi milioni 100. Hii nyumba hii inaweza kuwa na thamani ya milioni 100. Hii nyumba jamani, mnaoangalia inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Unakuja kudhulumu yatima, unamdhulumu mjane asiye na hatia. Umetengeneza hati za kufoji, umefoji kila document kwa sababu unajua mahakamani itashinda, ndio maana umeamua kutumia nguvu. Umekuja na barua hadi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya nimempigia simu hapa, nimepiga simu kwa mkuu wa wilaya, lakini ananiambia njoo ofisini. Nakujaje ofisini nyumba yangu inavunjwa? Nimekuja hapa hakuna msaada. Wajumbe hawajui watusaidieje, wanatishiwa. Serikali za mitaa wamekataa kutoa kibali, mmelazimisha, mmeiba mali za wageni. Hao wapangaji wangu sio wa Tanzania, mmewaibia mali zao, mmenifua uchi, mmenizalilisha mpaka vidonda kwa haki yangu katika nchi yangu. Niko radhi kufa leo hapa, nitafia hapa kwa ajili ya watoto wangu. Kama unasema mama ni mama yako, na mimi ni mama yangu, na mimi na watoto, siwezi kuacha. Mimi ni mjane, siwezi kuacha haki yangu. Ungeenda mahakamani kanishinda kesi sawa, lakini Mohamed Mustafa Yusufali hujanishinda kesi, na kule ardhi wakaangalia kuna caveat.